Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Jacqueline Wolper na wazazi wake ambaye ni baba na mama Mange Kimambi na Juma Lokole. Juma Lokole aamua kuungana na Mange Kimambi kuhusu familia ya Jacqueline Wolper, yani baba na mama na yeye mwenyewe. Moja ya picha ambayo ilipigwa kwenye event ya Jacqueline Wolper ambapo wadau mbalimbali wamekuja kaanza kujiuliza maswali mengi na kusema mbona kama vile event haziishi, kila kukicha event tu. Lakini Juma Lokole bana amekuja na kuandika katika ukurasa wake wa Juma Lokole, kaposti moja ya picha ya baba na mama wa Jacqueline Wolper na Jacqueline Wolper mwenyewe na kusema hivi: sasa weupe kapata wapi Jacqueline Wolper? Jacqueline, weupe umepata wapi? Hayo ni maswali ya Juma Lokole, akaweka alama yake safi kabisa ya kuuliza. Akaendelea kwa kuandika hivi: bibi yake mzaa baba G mweupe namjua sana, mtulie. Bibi yake mzaa baba G mweupe namjua sana, mtulie. Lakini swali la Juma Lokole bana ni kuhusiana na weupe wa Jacqueline Wolper bana, ambapo wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumzia sakata hili kuhusu picha hii ambayo imepigwa katika event ya Jacqueline Wolper. Kila mmoja alikuja akaanza kuzungumza la kwake. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: wewe mwehu nini wakati mashangazi zake weupe na wajua, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Juma utalogwa. Juma utalogwa. Huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi: kwa bibi yake, afu akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: kuna mtu kanijibu ni genetics, labda kafata kwa shangazi yake. Lakini huyu hapa mwingine naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi: baba yake mweupe ni uzee tu, baba yake ni mweupe ni uzee tu, anaonekana alikuwa msupu. Anaonekana alikuwa msupu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hivi Juma Lokole ulisoma topic ya genetics? Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake na kusema hivi: kwa bibi hujawaona bibi wa Kichaga walivyo weupe? Kwa bibi hujawaona mabibi wa Kichaga walivyo weupe? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kwa dadi, yani kwa baba yake. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema pesa, pesa ndo zimemfanya awe white, yani awe mweupe jamani. Lakini huyu hapa kwa baba. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Jacqueline ana rangi ya asili. Jacqueline ana rangi ya asili kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: ametoa kwa mkaza mjomba. Sorry, huyu alikuja akasema hivi: ametoka kwa mkaza mjomba, mwache mwali wetu please, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: baba yake ni mweupe, sema utu uzima tu, akaweka emoji za makopakopa. Baba yake ni mweupe, sema tu ni utu uzima. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hata baba yake ni mweupe, Juma wangu wewe. Hata baba yake ni mweupe, Juma wangu wewe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: wasomi wanasema genetics, lakini kwa kutizama babake ana asili ya weupe. Wasomi wanasema genetics, lakini kwa kutazama babake ana rangi, babake ana asili ya weupe bana. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: jamani kwa leo acha nimtetee Wolper. Jamani kwa leo acha nimtetee Wolper, nimesoma naye Santa Margaret ni mweupe wa asili. Jamani kwa leo acha nimtetee Jacqueline Wolper, nimesoma naye Santa Margaret ni weupe wa asili. Akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: Jacqueline nimesoma naye ni mweupe tu, sema ukipaka wiksi anang'aa zaidi. Sasa wapaka baby care hawawezi mwelewa, na hata kama wazazi wake weusi, ukirudi tu kwa topic za form 4 biology, genetics, huwezi kuhangaika sana. Oh, Wapaka baby care. Hehe. Juma, inaonekana unapaka baby care, ndio maana huelewi weupe wa Jacqueline mwana wa Wolper. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, rangi ya pesa hiyo, akaweka emoji za kucheka. Ama huenda amejiclaim, rangi ya pesa hiyo, akaweka emoji yake safi kabisa ya kucheka, ama huenda amejiclaim. Hayo ni maneno na komenti baadhi tu ambazo zimekomentiwa huko kwenye ukurasa wa Juma Lokole JJ. Na kusina wewe kwa komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.